Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.
Labda mi nawapa an example ya kwangu kabisa. Na duka somewhere huko Mombasa la udi, sijui vitu vya kuuza kawaida. Pembeni, it's not a good thing, lakini kaja akafungua duka similar to mine. Kwa sababu gani? Pengine anaona huyu kumbe hapa pana hii biashara, yani mwezi mmoja ka close. Unajua kwa nini? Kwa sababu pale ile eneo mimi nimeweka tu ile, lakini biashara hakuna kabisa. Yani ningekwambia hakuna, yani unaweza akapita tu mtu ako, yani hakuna. Lakini kwa sababu mimi tayari nilikuwa na wateja wangu ambao wanakuja, yani wanatoka huko walipo, nilikuwa sina duka, niliona nitafute sehemu ambao wanaweza wakaenda, hata niko kazini wanaweza. Yani that is an example. Kwa maana yake ni kwamba lazima uanze kufikiria ubunifu wa kufanya vitu vyako. Kuna hii mitandao ya kijamii sasa hivi ambapo unfortunately especially vijana wa sasa hivi mmekaa mnaitumia vibaya sana. Ukila wewe unajirekodi kwenye TikTok, sijui mnafanya hivi hivi hivi, yani mmekuwa kama zimewatoa akili. To be honest, moja ya rasilimali ambayo tunaitumia vibaya ni nini? Rasilimali yetu ambayo tunayo sisi sote, rasilimali ambayo sote sisi tunayo, muda. Sijui tumeelewana eh? Wewe unaweza ukafikiria kwamba wakati unaweka TikTok una nini, kumbe akili yako ungefikiria, ungekuja na wazo zuri tena la kibunifu. Lakini imagine per day unatumia 3 hours kwenye TikTok, utakuwa na time ya kufikiria? Naam? Hello? Salamu alaikum. Hali zenu? Mnanielewa lakini?
Tegemea. Mie ndo nilosema, nilikuwa najibu swali alosema, akasema TikTok, yani kuna watu wanatumia masaa 3, nitegemea na wewe unavyoitumia, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukajifunza kwenye TikTok. Mfano sasa hivi kuna mtu anakuwa na posti kule darajani kule, kaanza darajani, watu wazima wengi video wameshashare, anaonesha historia ile sehemu. Kwa mie instead ya kufanya mjini, naweza nikaenda nikafanya sehemu nyingine kwa kuona TikTok. Lakini kwa sisi kizazi cha sasa hivi, kukaa kitabu mtu akafikiria, sijui labda hapo ndio hivyo.
Kwa sababu ushajilimit kwamba huwezi. Kwa nini? Kwani ngoje hao waliofikiria hiyo idea aliofikiria yeye kaipata wapi?
Wamemwona nani yule Alijape?
Sasa Alijape kamuona nani? You see the point?
Alijape kamwona mtu mwingine,
Na mtu mwingine, yani imeanzaje?
itakuwa kuna mtu kaanza huko. Yupo mmoja yule anaitwa Fishing Garden ndo anaongoza na sisi ana
Sasa huyo Fishing Garret yeye kamfuata wapi?
yeye ndo anaongoza kwa followers wengi. Sasa sijui kaitoka
Jamani, hapo inaonyesha kwamba akili zetu sote tushazi limit, ndio mnataka kucopy. Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu Alijape yupo successful leo, tunamwona yuko Spain kesho, which is nice, si ndio hivyo? Hakuna ambaye hataki kutembea. Lakini mnajilimit akili zenu, mnahisi kwamba the only thing that we can do ni kama kuwa kama nani? Kama Alijape basi. Kwa ndio maana unakaa kwenye TikTok hebu na mimi. Alafu sasa angalia, you are wasting 3 hours haya per day. Kwa siku 5 ushapoteza masaa 15. Wewe umefanya nini? Maana at least basi niseme leo nimetumia 3 hours, nikarudi nyumbani nikatumia dakika 10 kuanza kufikiria mimi nafanya nini. Au sio? Kesho nikienda tena nikirudi huku nafanya nini? By the way, miaka ya nyuma mimi nilikuwa pia natumia sana mitandao. Not TikTok, not sawa eh? Kuna mtandao unaitwa LinkedIn, sijui kama mnaujua. Ni professional, ni kama hizi Instagram, lakini that is more of a professional.
Instagram.
Yaani nakusudia vipi?
Uwezo ukakuta kule si rahisi kumkuta mtu ukatuma sijui ana post kenda It's more of umefanya kazi. Kwa mfano kama hii, naweza nikaomba mtu anipige picha, an example, nafanya presentation. Alafu naenda kule mimi naandika, nilikuwa naandika makala. These days nimeacha. Kwa hiyo naandika, na issue ambazo mimi nilikuwa nikifanya ni zaidi kwenye nilikuwa nafundisha chuo. Lakini hapa ndio ile ninasema unaweza ukawa una mindset kwamba mimi nilikuwa nafundisha, lakini nikawa na initiatives zangu nyingine ambazo kwa tunaandika miradi midogo midogo na wanafunzi, tunapata, tunafanya some projects, tunapata funds. Sijui tumeelewa eh? Lakini nikimaliza naandika about the thing that I do. Kwa maana si hii event ya leo naweza nikaamua nikaenda nikaandika makala fupi kuhusu hii presentation kwenye theme hii. Kwa wale ambao wako interested, maanake wanaweza wakaniona. Sijui tumeelewana? Sasa how does it help me? Unaweza ukajiuliza sasa inakusaidia nini? Si ndio? Maana yake mimi niliwaambia kwamba nafanya kazi kama consultant. Kwa ina maana sijui tuna presentation gani? Ah, kuna mtu anaitwa Madam Raya wananitafuta. Tuna kazi ABC sehemu fulani, tunataka uje kufanya presentation. Sijui tumeelewana eh? Sasa hapo a positive way. Kwa sababu unapoitwa ukafanya presentation, sio sehemu zote. Kuna sehemu tunajitolea, kuna sehemu ukiondoka unaondoka na bahasha. Lakini kuna sehemu part of doing this, this is also learning, eh? Msifikirie kufanya presentation ni kitu rahisi. It's not that easy. Na kila siku tunajifunza. Yaani hivi nikifanya hivi ni part yangu mie kufanya nini? Kulearn. Kuna confidence pengine hapa na gain. Kuna okay. Kuna vitu ambavyo pengine nilikuwa siviwezi, lakini with time jambo ukilirudia mara nyingi unafanya kwa hapa. Sawa. Sawa, kuna vitu unakuwa unafanyaje? Unajifunza. Kwa hiyo this is very important ujue kwamba hichi ninachokifanya jaribu kuangalia kina value gani. Sawa eh? Na ukitaka kujua kina value gani, angalia muda wako unaotoa, pesa yako unaotoa na rasilimali zote ambazo unazotoa. Alafu angalia wewe unaingiza hello, unachotoa na unacho. Otherwise utakuja kujikuta kwamba kumbe una spend a lot of time kwa lengo la kujifunza, lakini hakuna kitu chochote ambacho. Kwa hiyo this is very important. Tumeelewa hii slide eh? Haya, sasa tunakuja kwenye fursa. Kabla sikwenda huku, labda in a group natoa dakika tano tano tu haraka haraka. Fikirieni fursa ambazo mnahisi kuna changamoto gani ambayo unahisi kwamba ni fursa.
Assalamu alaikum. Haya, kwa upande wetu tumeona kuna changamoto hasa Zanzibar, swala la masoko. Tukiangalia kuna changamoto, aidha sisi tuko bize na tunahitaji kwenda sokoni. Sasa tunahitaji vitu ambavyo vipo sokoni na sisi tupo bize kwenye makazi au mambo mengine yoyote yale. Sasa tunahitaji changamoto iliyopo, namna gani tunaweza kuvifikia vile vitu au yale mahitaji kule sokoni. Kwa hiyo tutengeneze system ambayo iwe tunanunua vitu online hapa hapa ndani, tofauti na ile soko ambayo tunanunua nje, kwamba mtu ananunua kwerekwe yupo nyumbani analetewa vitu vyake.
Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, JUKTAMKIZ, kwa mafunzo ya dini na sunna kwa Uislamu. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka video mpya.